Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, kama tunavyoelewa, michezo ni furaha, afya, biashara na utalii. Pia michezo ni chachu ya mafanikio kwa mtu mmoja mmoja, taasisi na taifa kwa ujumla. Michezo inajenga afya ya akili na mwili pamoja na nidhamu, sio tu kwa mwanajeshi bali hata kwa wananchi wa kawaida. Mara kadhaa tumekuwa tukiitumia michezo kama nyenzo ya kupambana na uhalifu na matumizi ya madawa ya kulevya kwa kuwashajiisha vijana kujiunga katika michezo na kutojihusisha katika vigenge ili kuepusha kushiriki katika vitendo viovu ikiwemo ubakaji, wizi na ujambazi. Nitoe rai kwa wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kuimarisha timu za majeshi yetu kwa kuona uwezekano wa kuwaandikisha wanamichezo raia wenye vipaji vya michezo, kwani kufanya hivyo tutakuwa tumetimiza azma ya kauli mbiu yetu ya michezo ni ajira, lakini pia itaendeleza michezo hapa nchini kwetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, leo tunashuhudia ufunguzi wa michezo ya majeshi ambayo tunatarajia ifikie kilele chake tarehe 15 Septemba 2024. Kama alivyoeleza mwenyekiti wa BAMATA, michezo hii imeandaliwa na vyombo vya ulinzi na usalama na idara maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya usimamizi wa baraza hili. Majeshi yetu ni moja ya mihimili mikuu ya nchi yetu, sio tu katika masuala ya ulinzi na usalama, bali pia katika michezo, kuimarisha afya za wanajeshi, kukuza uelewano na ushirikiano miongoni mwao.